Zangu, kama mnavyofahamu, zoezi hili la utoaji wa mikopo lilisitishwa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais baada ya kuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo udanganyifu kwa baadhi ya watu kutokuwa waaminifu, lakini utaratibu mbovu ambao ulikuwa ukitumika hapo awali ambao ulipelekea fedha nyingi za Mheshimiwa Rais kupotea. Kwa hiyo mikopo hii ilisitishwa kwa sababu hizo. Lakini baada ya maelekezo, utaratibu mpya uliwekwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mchakato huu ulianza tena upya. Lakini mchakato huu ulianza upya ukiwa na utaratibu mwingine mpya wa kujiridhisha, kuhakikisha mikopo ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais na serikali yake inawafikia walengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vikundi ambavyo mmekidhi vigezo vya kupata mikopo hii ambavyo ni vikundi 92, katika mchakato huu wa maombi vilikuwa vikundi 158, lakini kwa utaratibu uliopo sasa wa kuchakata na kujiridhisha na kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuona wanapata mikopo wale ambao wanastahili, mchujo umefanyika, uhakiki wa kina umefanyika, mkapatikana nyinyi ambao mna sifa ambao ni vikundi 92. Nawapongeza sana, Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu, jambo la msingi la kufahamu ni kwamba mikopo hii ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa ni maelekezo yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri kwenye wilaya yetu ya Mbozi kwa kutoa mikopo kama maelekezo ya ilani yanavyosema. Ile sura ya kwanza ukurasa wa 2 F inaelekeza kutengwa 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake, lakini 2% kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Ilani ya CCM inatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu, kubwa la kuzingatia kuliko yote ni kwamba tunapaswa kuhakikisha mikopo hii tunaitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona wananchi wake wanajikwamua kiuchumi kupitia shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama serikali tunasisitiza yale ambayo mliainisha kwenye maombi ya mikopo mkayatendee yale ambayo mmeyaomba yale yale, msibadilishe matumizi ya hizi fedha. Na sisi tumewapa fedha hizi baada ya kuridhika kile ambacho mlikisema kwetu, baada ya kuridhika kile ambacho mlikiainisha, baada ya kuridhika kile ambacho mlikiandika, tumepima tukajiridhisha, tukaona kwamba kwa hichi ambacho mmekiomba, kwa hichi ambacho mmekisema, kwa malengo ambayo mmejiwekea, mtakwenda kufanikiwa kujikwamua kiuchumi na si vinginevyo. Ndugu zangu, kama tunavyoambiwa hapo awali, 4% ya vijana ilikuwa inatolewa kwa vijana mwisho miaka 30. Lakini baada ya kuhakiki na kujiridhisha, imeonekana bado mtu anaweza kufika miaka 40 lakini bado akawa na uwezo wa kufanya kazi na kujikwamua kiuchumi. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ikaongezwa umri kutoka miaka 30 ya vijana mpaka miaka 45 ili tuendelee kunufaika vijana wengi zaidi kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Nani kama Samia? Ndugu zangu, tumeambiwa hapa, hii ni awamu ya pili tangu mikopo kusitishwa. Tumetoa mikopo awamu ya kwanza hapa bilioni 1 bilioni 298, lakini leo tena bilioni 516. Hii inadhihirisha azma na nia njema ya serikali inayoongozwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwasaidia wananchi wake wa wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kutoa rai, tuendelee kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anayo dhamira ya dhati ya kuwakomboa Watanzania, anayo dhamira ya dhati ya kuwakomboa Wanambozi kupitia mikopo hii ya 10% inayotolewa kupitia halmashauri zetu.
Ndugu zangu, kama nilivyoendelea kusema, vikundi ambavyo viliomba mikopo hii ni vikundi vingi, waliopata ni wachache, lakini jambo la msingi kuliko yote ni kuhakikisha mikopo hii inarudishwa kwa wakati ili wengine waweze kupata. Na nimekuwa nikisema mara kwa mara, hii tunasema ni mikopo, lakini sio mikopo kwa sababu haina riba. Hakuna mkopo ambao una riba, sawa sawa. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kuwasaidia Watanzania, kwa sababu unakopa milioni 10 unarudisha milioni 10, hakuna riba. Nani kama Samia? Kwa hiyo turudishe kwa wakati kwa mujibu wa mikataba yetu, ili wenzetu wengine waweze kufanya nini? Kunufaika. Na mikopo hii inatengwa kupitia makusanyo ya halmashauri kila robo. Kwa hiyo leo sio mwisho. Tumeanza mwaka wa fedha mwingine mwezi Julai huu, tutakwenda mpaka Septemba, tutaendelea kutoa mikopo kila robo wakati makusanyo yanapoendelea kupatikana. Nani kama Samia? Kwa mikopo hii sio mwisho, mikopo hii inaendelea kutolewa. Lakini kingine, ndugu zangu, niwahakikishie vile vikundi 92 ambavyo vimekuwa qualify kupata mikopo hii, zile fedha tayari zipo kwenye akaunti zenu. Kwa hiyo mkitoka hapa mtakwenda kutoa na kuanza kwenda kufanya maendeleo ambayo mmekuwa mmekusudia kwenye maombi yenu. Sawa sawa. Tumepata malalamiko, kuna baadhi ya watu walisema kwamba tumekabidhiwa hundi lakini zile fedha kwenye akaunti zikawa. Niwahakikishie mimi mkuu wa wilaya, zile fedha tayari zipo, mkitoka hapa mwende mkaanze kufanya maendeleo. Turudishe mikopo hii kwa wakati ili wenzetu wengine waweze kufanya nini? Kukopa. Lakini ndugu zangu, jingine tuhakikishe sisi tunapata mikopo hii tuendelee na mifumo yetu ya maisha ambayo tunao kila siku, tusibadilike. Kama ni mama umepata mkopo, usianze sasa kutaka kuwa baba, wewe ni mama. Usianze kupata mzee kichwani tena kwa sababu umepata mkopo. Kataisha hapo. Tuendelee kuheshimu waume zetu, sawa sawa jamani? Huo mkopo umepewa kwa ajili yako na familia. Usitafute kibenteni huko kaanza kukilea huko kitakusumbua, kutaisha hizo hela. Na wewe ndugu zangu vijana, hizo fedha sio za kuongeza majiko mengine. Michepuko michepuko haina maana, baki njia kuu, sawa sawa. Michepuko sio jibu. Kwa sababu mtu anasikia hapo na milioni 10 baya anakuja getini, ukitoka na wewe hapana. Sawa sawa. Turudi kwenye vikundi vyetu, tukakubaliana, tulikuwa tumekubaliana, tukaanze utekelezaji wake. Sawa sawa. Ili mwisho wa siku tuone mafanikio kupitia mikopo hii. Tuone maisha ya wanakikundi mmoja mmoja na kundi kwa jumla yamebadilika. Kama ulikuwa na ng'ombe wawili waongezeke wawe 10. Sawa sawa. Lakini kingine cha muhimu sana nataka nisisitize hapa. Fedha hizi milioni 516 zimetolewa kwa vikundi 92 baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Asitokee mtu yoyote akamwambia mimi nilikusaidia. Ulisaidiwa na sifa zako za kikundi chako. Asitokee mtu akamwambia na wewe mimi nimekuhangaikia, wewe kwa mambo yako yashaharibika, msingepata hizi hela. Hakuna. Hizi hela ametoa Mheshimiwa Rais, hajatoa mtu. Kwa hiyo hakuna kugawa mtu posho hapo. Atakayekwambia yote kwamba nilikusaidia bila kazi, wewe niambie. Nitatoa namba za simu hapa, nipigie bwana ameniomba huyu. Anasema alisaidia mchanga kwa kwamba alisaidia kupush. Hakuna alisaidia zaidi ya Mheshimiwa Rais. Sawa sawa. Fedha zimetoka kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mtu yeyote ambaye amefanya kazi ya kusaidia amefanya kwa mujibu wa majukumu yake. Sawa sawa. Afisa maendeleo ya jamii alitekeleza wajibu wake kwa mshahara anaolipwa na Mheshimiwa Rais. Sawa sawa. Hakuna kazi ya ziada ambayo anapaswa kulipwa kupitia hizo fedha. Na hizo fedha uliziomba milioni 10 kwa ajili ya shughuli zenu, sio kwa ajili ya kuangalia watu. Kwa hiyo ukitoa fedha huko umetoa mwenye maelekezo yako kama mkuu wa wilaya, hizo fedha ni za kikundi. Asitokee mtu yoyote akaomba chochote kupitia hizo fedha. Sawa sawa. Naendelea kuwasisitiza ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ana mapenzi mema sana na nyinyi, ana mapenzi mema sana na Wanambozi, na ndio maana ameendelea kutoa hizo fedha mara kwa mara ili kujikwamua kiuchumi, kuhakikisha wananchi wake wanaendelea kunufaika kupitia fedha hizo. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini kingine, tuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Ndugu zangu, tuendelee kudumisha amani kwenye wilaya yetu, na sisi kama serikali hatutakubali, Hatutafumbia macho mtu yeyote ambaye anataka kuvuruga amani ya wilaya yetu. Wilaya yetu iko salama, atakaye na aje. Lakini mtu akija kwenye wilaya yetu azingatie sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Mtu yeyote ambaye atahatarisha amani ya wilaya yetu hatutamfumbia macho. Sawa sawa, ndugu zangu, jiandae kuchagua viongozi wenye sifa, tuwapime viongozi wetu, tuwapime wagombea kwa yale ambayo walitufanyia, na kwa wale wanaokuja wapya tuwapime kwa yale wanaoyasema, tuone kwamba wana uwezo wa kuyatekeleza. Sawa sawa. Tuachane na habari za kupewa vitenge, sijui kanga, havitatufikisha popote hivyo vitu. Sawa sawa. Unavaa nini kila siku? Kanga unavaa kila siku na vitenge kila siku, si unavaa. Huwezi kuuza utu wako kwa muda wa miaka 5 kwa shilingi 10,000 au 20,000, haitakusaidia kitu. Na Mheshimiwa Rais anatoa fedha za mikopo hizi ili tuache kudanganywa, tuwaambie hatudanganyiki. Sawa sawa. Hatufanyi hatudanganyiki. Hii mikopo imetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio serikali nyingine. Sawa sawa. Hata mtu akwambia lolote, mwambie tukishapa mikopo Mheshimiwa Rais anatupenda. Hatuna haja ya kudanganywa saa hizi hapa. Nchi yetu ina amani sana. Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha usalama unaendelea kuimarishwa kwenye nchi yetu. Sawa sawa. Tuna makabila zaidi ya 130 kwenye nchi yetu. Lakini sikia watu wakianza kubagua kwa makabila. Hii amani tuendelee kuitunza ndugu zangu. Sawa sawa. Tuangalie majirani zetu walipo, majirani zetu huko. Makabila yako mawili wanagombana kila siku. Sisi tuko 130. Hatujawahi kugombana siku moja. Sawa sawa. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani, tuendelee kuishi kwa upendo na mshikamano, tushirikiane, tuchague viongozi bora wanaotusaidia kwenye maendeleo yetu. Nani kama Samia? Asanteni, Mungu awabariki sana.